Tufike nyumbani. Kwanza huku wewe umefuata nini mapolini? Kila siku namsumbua mama. Kwanza huku umefuata nini?
Kwa hivyo inakuhusu.
Acha ujinga, twende nyumbani.
Unataka nini?
Nataka twende kwenye himaya ya malkia wangu.
Wewe sio rafiki mzuri, wewe ni rafiki mbaya. Achana mimi.
Malkia, unaongea na nani? Malkia, unaongea na nani?
Kaka, kaka.
Kumbe Malkia kashaweza kutumia nguvu zake. Hii ni hatari.
Given. Malkia. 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 Ameenda wapi? Malkia. Mwanangu. Mlikuwa wapi Given?
Si Malkia alienda tena kule mapolini.
Ulienda tena huko maporini mwanangu?
Lazima tumchukue.
Nimekuja kumchukua malkia wangu, wala si mtoto wako na si binadamu kama wewe. Lazima nimchukue.
Wewe ni pepo mchafu. Wewe ni shetani tu. Shindwa katika jina la Yesu. Given, Malikia, njoo mwanangu.
Abe,
Sasa mwanangu Malikia, nataka nikuulize.
Abe,
Hivi yule rafiki yako anaishi wapi?
anasema hivi, wewe kwa nyumbani kwenu wapi?
Nyumbani kwetu ndo nyumbani kwenu.
Kuna kila kijumba cha udongo?
Hapana. Nyumbani kwetu na nyumbani kwenu ni baharini.
Baharini? Kivipi?
Ah, malkia wangu, tuondoke.
Mimi na yeye tunaishi baharini, ndo nyumbani kwetu.
Wewe na yeye mnaishi baharini au yeye?
Mimi na yeye tunaishi baharini.
Mwanangu,
Wanaposema.
Sasa mwanangu, nisikilize. Nisikilize kwa makini mwanangu, sawa? Nisikilize, sawa? Yule sio mtu wa kawaida, unaelewa? Yule sio kiumbe cha kawaida. Ni jini mwanangu, sawa? Tena ukimuona mkimbie na usikaribiane naye kabisa mwanangu, sawa? Usikaribiane naye hata chembe, sio mtu wa kawaida yule mwanangu, sawa?
Kaka, nikwambia kitu.
Niambie.
Lakini usimwambie mama.
Ndio, simwambie.
Mimi nahisi moyoni kwangu naweza kujiwekea moto kwenye mkono.
Wewe ndio moto kwenye mkono. Toa mkono wako usiniguse.
Kwani imekuwaje? Mbona kama nataka kushindwa kazi niliyopewa na sultani? Sasa ili nimchukue malkia wangu, inalazimu nimuue yule binadamu. Kwa hiyo huyo anaoniita rafiki yangu ni jini. Jini si mashetani. Tapambana naye. Si nguvu hizi hapa ninazo. Sitakubali. Tapambana naye. Rashamshi la mustara rashamshi! Rashamshi la mustara rashamshi! Mwamba bahari, nipe silaha ya mauti nikamwangamize yule binadamu, nimrejeshe malkia wangu.
Unapenda kunisumbua hivi? Kwa nini unanihangaisha mimi hivi mamako? Yaani mimi nisiwe nafanya kazi zingine niwe nakutafuta wewe tu. Kila mara unakimbia nyumbani, unakimbilia huku maporini mwanangu. Kwa sababu gani lakini? Kwani mimi ni kosa langu kuja kuishi huku? Eh? Ni kosa langu?
Mama, sio kusudi langu, wananiita.
Wanakuita wakina nani? Kwa nini unaninyanyasa hivi lakini? Kwa nini sio mtulivu kama mwenzako? Kwa nini unanifanyia hivi lakini?
Malkia, njoo malkia wangu. Malkia, njoo malkia wangu. Malkia, njoo malkia wangu.
Malkia, Malkia mwanangu, unaenda wapi saa hizi usiku? Eh? Mungu, nisaidie mimi, maana nashindwa kuelewa. Nimekosea wapi mimi? Kule mjini ilikuwa ni matatizo, huku nako ni matatizo tena. Nashindwa kupata jibu kabisa. Sijui nikimbilie wapi, Mungu wangu. Ah, hapana. Hapana. Hebu ngoja. Ngoja. Ah, anyway. Halo. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Ah, salama lakini sio salama sana. Ndiyo. Ndiyo mtumishi. Nakumbuka uliniambia kwamba utakuja kunitembelea ili tuweze kuomba pamoja kutokana na ile ishu ya binti yangu. Ndiyo, lakini naona sijui haukuweza kufika. Ndiyo. Ah, ni kweli. Sasa mtumishi, nakuomba ujitahidi ufike. Nakuomba ujitahidi ufike kwa sababu kiukweli mambo yamekuwa magumu sana. Yaani tangia siku zile nimekuja hapo kwako na mambo ninayoyaona huku ni mazito sana, nahisi kama naelemewa. Yaani yamekuwa mazito mno.
Ndiyo. Sawa mtumishi. Karibu sana mtu wa Mungu. Karibu mno. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Jitokeze unikabili. Jitokeze. Sio unamsumbua kila mara mtoto wangu. Jitokeze.